Mimi nawaambiaga watu kila siku, sababu pekee iliyowafanya mabibi zetu na mababu zetu wadumu katika mahusiano sio kwa sababu walikuwa wanapendana sana, bali ni hii siri za ndani. Bibi wa zamani alikuwa anaweza akaishi na mwanaume wake ama mumewe, babu kibamia, babu anayefanya tendo la ndoa kwa mwezi mara moja, lakini akahisi mapenzi ndio yanafanywa katika namna hiyo, kwa sababu hajawahi kusikia kama kuna wanaume wanafanya mapenzi kila siku. Kwa nini hajawahi kusikia? Kwa sababu hawahadisiani. Anayefanywa kila siku na mumewe hadisii. Kwa hiyo huyu asiyefanywa kila siku na mumewe hajui kama kuna mwanaume mwingine anafanya kila siku. Kwa hiyo anaamini mumewe ndio anafanya sahihi. Yule aliyekutana na dude kama mlingoti hadisii. Kwa hata huyu mwenye kibamia hawezi kujua kama kuna wanaume wengine wana milingoti. Yeye atafahamu wanaume wote wana kibamia. Sio, nielewa. Kwa hiyo usiri uliofanya mabibi zetu waamini wanaume zao ndio wapo kama wanaume wote. Kuna mwanamke mmoja alishawahi kumhadisia mwenzake kwamba jinsi anavyokojoa, anapofika kileleni na mumewe anamwaga yale maji nini nini. Mwenzake akaambia, "We, kwani kuna kukojoa ukifanya mapenzi kama wanaume vile?" Anaambia eh. Mwanamke akashangaa, kwenye ndoa yupo miaka 10 hajawahi kuliona hilo tendo la yeye kufika kileleni. Nini kilitokea? Akaanza kutamani kuona kwa namna gani atapata mwanaume anaweza kumuonyesha hiyo radha ya kufika kileleni. Tayari siri zinaenda kuharibu nyumba za watu, siri zitakuja kuharibu nyumba yako. Kwa hiyo jitahidi sana usitoe siri za ndani. Kwa mwanamke yoyote anayejielewa hatokubali kutoa siri zake za ndani ama siri za mahusiano yake yaliyopita. Twende kwenye jambo la tatu ambalo mwanamke anayejielewa atalifanya kwa siri.